Mwaka uanze, ili mara ngapi kufika Mwanza?
Ah, nilipita.
Ulipita.
Yeah.
Hatari.
Nilipita wakati natoka Geita, nilipita. Yeah.
So tarehe 8 pale Climax tunakwenda kufanya maajabu. Sisi kama Wachonga tumekuja kuamsha kwamba tupo na nataka useme neno lako moja ambalo waambia wana Mwanza kitu gani ambacho kitakwenda kufanyika pale Climax tarehe 8.
Yaani hii itakuwa ni bora pengine zaidi ya iliyopita kwa sababu tulitarajia kwamba tutachoka njiani, pengine tutasafiri kwa ndege au kwa SGR sijui nini, lakini tumesafiri kwa usafiri ambao umetupa nafasi ya
wewe,
kwa sababu ni lisali moja tu baada ya masaa yote hayo tumesafiri kwa lisali moja Lakini vile vile tuna siku nyingine ya kupumzika.
Eh?
Kesho ni siku ya kupumzika, sijui nielewa.
Naelewa.
Bado tunayo nafasi ya kufanya vizuri vile vile. Pamoja na kupumzika huko, tumepata nafasi ya kufanya mazoezi kwa wale ambao wanafanya live, sijui nanielewa.
Mambo ya koo nini,
Kwa hivyo watu watarajie kitu kikubwa sana, kitu kikubwa sana, na watu wana uzoefu sasa hivi tofauti na ile ya kwanza tu. Watu walikuwa wengi kama vile wako na pressure sana, pressure ilikuwa juu, lakini sasa hivi watu wameweka sawa mambo mengi, mapungufu mengi haya yameshaondolewa kwa sababu tuliko sasa ni nafasi ya pili ya. Kwa hivyo waje kwa wingi, waje kuona show zetu sisi, show zenye kubeba vitu vitatu: kuelimisha, kuburudisha, lakini pia na kushambulia jukwaa vizuri sana.
Ngoma yako ya Mama Neema, by the way una ngoma nyingi, hongera kwa hilo.
Asante.
Na ni msanii pendwa pia kwa wananchi wanakufuatilia.
Ndio.
Kwanza tu kwa hapo, kwa sababu mimi nimepita mtaani, ukisema tu miaka 30 Bongo Flava wanasema 20% yupo. Kwanza ile love ya mashabiki unaiongeleaje kwa wana Mwanza?
Niseme kwanza namshukuru Mungu kwa sababu sio rahisi kuingia kwenye mioyo ya watu, sio rahisi kupendwa na watu aina tofauti, kwa sababu mimi kama 20% pengine nina dhehebu fulani, lakini watu wanaonipenda na kunifuatilia ni wa madhehebu tofauti hata na nilio nalo. Pengine mimi ni wa dini fulani, lakini nafuatiliwa na kupendwa na watu tofauti hata na dini ninayotokea, kutokana na nini? Kile ninachokiimba hakina ukakasi kwenye upande wa dini yoyote, kinatengeneza tu maisha mazuri na kuzingatia maadili kwenye dini ambazo zinalenga ukweli, maana dini ambazo zinalenga ukweli ziko sawa sana kuangalia maadili.
Kweli.
Yeah.
So tarehe 8 pale Climax unawaambia nini mashabiki zako ambao walikuwa nakusubiri kwa hamu? Sasa wameshafika Mwanza na tunasubiri tu kama ni siku moja baadaye tunakwenda pale kufanya maajabu. So neno ambalo unawaambia wana Mwanza wakae nalo hata kama wakilala wajue maana 20% ameshafika maajabu hayo. Waambie neno moja ambalo
Watu wa Mwanza love yao naijua, wana love sana, wana love ya muziki wa Bongo Flava, na ndio maana sehemu ya pili kutoka kule tulikoanzia imeonekana kwamba tuje hapa. Kwa hivyo na sisi hatuwezi kuwaangusha. Mimi binafsi siwezi kuwaangusha. Kile kilichonileta nitakifanya kwa jitihada kiwe zaidi ya. Kwa hiyo waje kufurahi, waje kupiga picha na watu wao waliowakumbuka muda mrefu. Sisi wenyewe wanamuziki ndani yetu kuna watu ambao hatukuwahi kukutana katika majukwaa mbalimbali, lakini hii hapa ni fursa ya kukutana sisi kwa pamoja, lakini vile vile tunakutana na washabiki zetu kwa pamoja usiku mmoja.
Sasa Sasa mimi kidogo tuimbe basi ile Vincent kidogo vipoke.
Hivyo visenti kidogo vipoke, nimemtuma batili akulete na vinepi vya mtoto pokea, karibu nitarudi ngojea.
Wamjue. Shukrani sana.